Mwendesha mashtaka wa ICC atuhumiwa kuonyesha undumilakuwili wa wazi kuhusiana na Gaza. Shirika la kutetea haki za binadamu la Euromed Human Rights Monitor limesema Karim Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa jinai, ameonyesha undumilakuwili katika kukabiliana na uhalifu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Shirika hilo lenye makao yake makuu mjini Geneva limeeleza kwenye taarifa kwamba lina wasiwasi mkubwa kwamba ICC haiwezi kutekeleza majukumu yake na kwamba jambo hilo litasababisha madhara yasiyoweza kurejesheka kwa haki za watu wa Palestina. Taarifa ya Euromed imesisitiza kuwa ICC inapaswa kuchukulia kwa uzito wa hali ya juu uhalifu wa mauaji ya kimbari uliofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza. Shirika hilo la haki za binadamu limekumbusha kuwa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ tayari imeshathibitisha tuhuma kwamba mauaji ya kimbari yamefanywa na Israeli katika ardhi hiyo ya Palestina iliyowekewa mzingiro. Taarifa hiyo ya Euromed imeeleza bayana kwamba kuna tofauti za wazi katika jinsi kesi zinazowasilishwa kwa ICC zinavyoshughulikiwa, hasa inapolinganishwa utaratibu unaofuatwa kushughulikia kadhia na hali ya Palestina na mzozo wa Ukraine. Shirika la Euromed Monitor limesema jinai na uhalifu unaofanywa na utawala Kizayuni wa Israeli umekwenda mbali zaidi ya uharibifu wa miundombinu na mali za raia. Likifafanua zaidi, shirika hilo la kutetea haki za binadamu limesema uhalifu huu umeharibu maisha ya wakazi wote wa ukanda wa Gaza, umewaangamiza kikamilifu wa Gaza kupitia vitendo vya mauaji ya kimbari, ikiwa ni pamoja na mauaji ya halaiki na ya maksudi, kuwalenga kwa maksudi na kiholela raia wakiwemo maelfu ya wanawake na watoto, kuwadhihakisha kwa njaa, kuwanyima vitu vya msingi na kuwahamisha kwa nguvu na kuwaacha bila makazi, kuwakatia maji na umeme, kuwakosesha huduma za matibabu, kuwawekea vizuizi haramu, kuwazuilia misaada ya kibinadamu, kuziteketeza athari zao za kiutamaduni, kihistoria na kidini, pamoja na hospitali, ambavyo vyote hivyo havipasi kuwa walengwa wa hujuma za jeshi kwa namna yoyote ile, kuwakamata watu kiholela, kuwafanya watoweke kwa kulazimishwa, kuwaandama kwa mateso, kuamiliana nao kikatili, kuwabaka, kupora mali zao na kutumia silaha zilizopigwa marufuku dhidi yao. Kwa kumalizia, taarifa ya Euromed imeitaka mahakama ya kimataifa jinai ianzishe uchunguzi ili kubaini kama mwendesha mashtaka wake amefuata kanuni za kufanya kazi kwa uhuru na kutofanya upendeleo katika kutekeleza majukumu yake katika kadhia ya Palestina. Kufuatia kuendelea jinai za Israeli dhidi ya Wapalestina, Afrika Kusini imewasilisha ombi la dharura katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, ikiitaka korti hiyo ya Umoja Mataifa ichukue hatua zaidi za dharura dhidi ya Israeli, ikisisitiza kuwa utawala huo wa Kizayuni umeendelea kupuuza amri iliyotolewa na chombo hicho cha sheria. Vincent Magwenya, msemaji wa rais wa Afrika Kusini, ameiambia televisheni ya Al Jazeera Qatar kuwa lengo la nchi ya Kiafrika la kuwasilisha ombi jipya katika mahakama ya ICJ ni kuzuia baa la njaa linalokodolea macho ukanda wa Gaza, sanjari na kutaka kudhaminiwa usalama wa afya ya wakazi milioni 2.3 wa eneo hilo lililozingirwa. Katika faili hilo lililowasilishwa siku ya Jumatano, Afrika Kusini imeiasa ICJ ichukue hatua za dharura za kuzuia janga kubwa la kibinadamu huko Gaza, ikisisitiza kuwa Wapalestina wa Gaza wako katika hatari kubwa ya kufa njaa. Taarifa msemaji wa rais wa Afrika Kusini imeeleza kuwa watu wa Gaza hawawezi kuvumilia tena, tishio la baa la njaa sasa lipo wazi. ICJ inapaswa kuchukua hatua sasa hivi ili kuzuia janga kubwa la kibinadamu kwa kuhakikisha kuwa haki za msingi zilizoainishwa kwenye mkataba wa kuzuia mauaji ya kimbari zinalindwa. Afrika ya Kusini imeiambia mahakama ya kimataifa ya haki kuwa watoto zaidi ya milioni 1 wa Gaza wapo kwenye hatari ya kupoteza maisha kutokana na makali ya njaa, na kwamba chombo hicho cha Umoja Mataifa kinapaswa kuchukua hatua zaidi kuizuia Israeli kupanua operesheni zake za kijeshi katika ukanda huo ulio chini ya mzingiro wa kibaguzi. Kuhusiana na hilo, Michael Fakhri, ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu haki ya chakula, sambamba na kutahadharisha kuhusu hali mbaya ya baa la njaa huko Gaza, anasema Israeli inataka kuwaadhibu Wapalestina wote. Haya ni mauaji ya kimbari. Kiwango hiki cha njaa hakijawahi kutokea huko Gaza. Watu wa Gaza wanakabiliwa na ghasia za muda mrefu za polepole na zenye uchungu. Ijapokuwa maafisa mbalimbali wa Umoja Mataifa wa nchi nyingi wametoa radiamali kuhusiana na kukabiliwa na njaa ya watu wa Gaza na kutoa wito wa kubuniwa njia salama za kuwasaidia wananchi wa Palestina, lakini Israeli inaendeleza jinai zake za uungaji mkono wa Marekani na nchi za Magharibi. Kuhusiana na suala hilo, Afrika Kusini ambayo hapo awali iliwasilisha shauri la mashtaka dhidi ya utawala wa Kizayuni katika mahakama ya kimataifa ya haki ikiutuhumu kwa kukiuka mkataba wa mauaji ya kimbari, Kwa mara nyingine tena ilisisitiza juu ya udharura wa kuchukuliwa hatua na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ili kuhakikisha kunazuiwa mauaji zaidi ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Tangu wiki za kwanza za mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina, Afrika Kusini imekuwa ikiituhumu Israeli kuwa ni utawala wa kibaguzi wa rangi, apartheid na mauaji halaiki huko Gaza, na mbali na kuishtaki Israeli, imetaka Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kusimamisha mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza na kutekelezwa usitishaji vita. Ingawa hukumu ya awali ya Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu ilitolewa kuhusu malalamiko ya Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni, na kwa msingi wake utawala wa Kizayuni ulitakiwa kuchukua hatua za kuzuia mauaji ya kimbari huko Gaza, lakini kivitendo Israeli sio tu kwamba inaendeleza mashambulio dhidi ya Palestina, bali hivi sasa kwa kutekeleza sera ya njaa imeanzisha rasmi mauaji ya kimbari kwa watu wa Gaza. Kwa mujibu wa Umoja Mataifa, wakazi wote wa Gaza wanakabiliwa na baa la njaa, na hivi sasa takriban watu 378,000 wanataabika na kuteseka vibaya kwa njaa. Gazeti la The Guardian limeandika kwenye muktadha huu, hatua za Israeli zinaonyesha kuwa utawala huo ghasibu unakusudia kuwaangamiza Wapalestina kwa vile tu wao ni Wapalestina, kuwanyima watu chakula kwa makusudi na jinai ya wazi ya kivita. Hali mbaya ya Gaza imeifanya jamii ya kimataifa kutoa wito wa kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Nchi nyingi zimetoa wito wa kusitishwa mashambulizi ya Israeli kwa kuanzisha kampeni mbalimbali. Hata hivyo, utawala wa Kizayuni na muungaji mkono wake mkuu Marekani wanapinga kutekelezwa usitishaji vita. Marekani inaendelea kuitumia silaha Israeli kwa ajili ya kuwaua watu wa Gaza na inatumia haki ya kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuzuia kutolewa kwa azimio la kusitisha mapigano huko Gaza. Hivi sasa kwa mara nyingine tena Afrika Kusini imetoa wito wa kuhamasishwa nchi zote za dunia dhidi ya jinai za Israeli na kuongezwa mashinikizo ya kimataifa, hususan hatua kali ya Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu ili kutekeleza usitishaji vita na kuzuia mauaji ya kimbari ya Wapalestina kwa silaha ya njaa. Afrika Kusini inaamini kwamba hali ya dharura sana inayotawala huko Gaza inahitaji Mahakama ya Kimataifa ya Haki kuchukua uamuzi bila kuanza kusitisha vikao vipya, na jamii ya kimataifa nayo inapaswa kutoa ushirikiano unaohitajika katika uwanja huo. Vile vile, msemaji wa ofisi ya rais wa Russia ameitaja Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuwa ni mfano wa wazi wa nchi inayoendelea ikiwa imewekewa vikwazo. Katika miongo minne iliyopita, maadui wa Iran wamejaribu kuzuia maendeleo ya taifa hilo ya kiuchumi na kisayansi kwa kila aina ya vikwazo, lakini licha ya vikwazo na mashinikizo hayo, kwa kutegemea uwezo wake wa ndani, Jamhuri ya Kiislamu imeweza kupata maendeleo ya teknolojia mbalimbali katika nyanja tofauti, ikiwa ni pamoja na teknolojia ya anga za mbali na zinazohusiana na masuala ya anga. Kwa mujibu wa shirika la habari la Novosti, Dmitry Peskov, msemaji wa ofisi ya rais wa Russia, amesema katika tamasha la kimataifa la vijana linalofanyika katika mji wa Sirius likihudhuriwa na washirika kutoka nchi 185 kwamba Iran imekuwa chini ya mashinikizo ya vikwazo kwa miongo kadhaa, lakini inaendelea kustawi katika nyanja zote ikiwa ni pamoja na sekta ya viwanda na ya kijamii. Msaidizi wa masuala ya vyombo vya habari wa rais wa Russia ameashiria pia tajriba aliyopata wakati wa safari yake hapo mjini Tehran na kueleza kwamba katika hali ambayo watu wa Iran wamekuwa wakiishi chini ya vikwazo kwa miongo kadhaa, nchi hiyo inaendelea kustawi. Kwingineko, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imetaka tume ya kimataifa ya uchunguzi isiyo na upendeleo iundwe ili kuchunguza madai kwamba wapiganaji wake walihusika na ukatili wa kingono walipotekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli Oktoba 7, 2023. Harakati hiyo ya ukombozi wa Palestina imekanusha tuhuma zilizotolewa na mjumbe maalum wa Umoja Mataifa kwamba wapiganaji wake waliwafanyia ukatili wa kingono wanawake wa Israeli wakati wa shambulio. Pramila Patten, mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa anayeshughulikia ukatili wa kingono katika migogoro, alidai kwenye ripoti yake aliyotoa Jumatatu kwamba kuna sababu za kuridhisha za kuamini ukatili wa kingono, ikiwa ni pamoja na ubakaji na ubakaji wa halaiki uliotokea wakati wa shambulio lililofanywa na Hamas. Bassem Naim, mjumbe wa ofisi ya kisiasa harakati hiyo ya mukawama ya Palestina, amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba Hamas haikubaliani na ripoti ya Patten na akabainisha kuwa ripoti hiyo imekuja baada ya Israeli kushindwa kuthibitisha madai yoyote ya aina hiyo. Ikifafanua zaidi, Hamas imeendelea kueleza kwamba ripoti hiyo imetolewa baada ya kushindwa majaribio ya utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kuthibitisha madai hayo bandia ambayo yamethibitishwa kuwa hayana msingi wowote.
yakilenga kuuchafua tu mukawama wa Palestina na kuhafifisha ripoti ya maripoti ya Umoja Mataifa kuhusu ushahidi wa kutosha unaothibitisha ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu waliofanyiwa wanawake na wasichana wa Kipalestina na askari wa jeshi la utawala huo haramu. Aidha, Hamas imetilia mkazo nia yake ya kushirikiana kikamilifu na tume ya uchunguzi na kuheshimu matokeo yatakayotangazwa na tume hiyo. Kauli ya Hamas imekuja wakati Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linatazamiwa kukutana Jumatatu kujadili ripoti hiyo ya Patten, na hayo ni kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Times of Israel. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.